Kwingineko ni kwamba rais wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe ametangaza ongezeko kubwa la fedha za zawadi kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake, hatua ambayo inalenga kuimarisha maendeleo ya soka la wanawake barani Afrika. Bingwa wa WAFCON sasa atajinyakulia takriban shilingi milioni 258 za Kenya, ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka zawadi za awali. Aidha, CAF imetenga jumla ya takriban shilingi milioni 748 za Kenya kuhakikisha timu zote zinazoshiriki mashindano hayo zinanufaika kifedha kulingana na hatua zitakazofikia. Hatua hiyo inaonyesha dhamira ya CAF chini ya uongozi wa Patrice Motsepe ya kuendelea kuinua hadhi ya soka la wanawake na kuwapa wachezaji pamoja na mataifa yanayoshiriki motisha zaidi ya kuwekeza katika mchezo huo.
Women's competition got 200,000. And then we got it to 1 million. Now they get 2 million. So you win. We've increased the prize money for the winner by 100%. We've increased the overall, the money that we've, so the winner gets 2 million, which has been increased enormously. And you'll get it, don't worry, you'll get it in the document. But we've also increased by 495%. When we, the current leadership, got into football, the total money that was spent for the women's football on the continent was 975,000. Now it's close to 6 million. And there's still a lot more that we have to do.